Daraja tunafurahia. Daraja ilipokuja hapa tukafurahia, tukajua tumesaidika, kwa sababu hii ingine tumepoteza watu wengi hapa. Sasa tukasema hii kwa sababu imekuja kutuokoa, tukafurahia, tukasema itatusaidia. Lakini sasa kulingana na hii mvua yenye imenyesha jana,
Bado tuko na changamoto tu, tutahangaika kwa sababu maji inapitia kwa upande zote, na hata saa hii tukisema itakaa hivyo ama tutafunga ndio ipitie kwa hiyo shimo peke yake, haiwezi saidia. Bado hiyo maji itapasua upande upande na itaharibika, itabaki vile saa hii iko.
Kwa saa hii barabara kulingana na vile daraja imekatika, inakuwa ni vigumu sana watu wa upande ile kuvuka pande hii kwenda town. Inakuwa sometimes maji ikikuwa mingi kwenye town, wanakosa kufika hata manyumbani, wanalala kwa majirani.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Wakazi wa Shambani wadi ya Burat kaunti ya Isiolo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya daraja linalounganisha eneo hilo kuanza kujengwa. Wakiongea na Headmaster Networks, wakazi hao hata hivyo wamelalamikia masuala kadhaa ikiwemo udogo wa daraja hilo, wakimuomba mwanakandarasi huyo kuongeza upana wake.
Kwa majina ni mimi ni Gabriel Ekwam, mimi ni area manager ya Shambani. Daraja tunafurahia. Daraja ilipokuja hapa tukafurahia, tukajua tumesaidika, kwa sababu hii ingine tumepoteza watu wengi hapa. Sasa tukasema hii kwa sababu imekuja kutuokoa, tukafurahia, tukasema itatusaidia. Lakini sasa kulingana na hii mvua yenye imenyesha jana, imepita hata hii juu, kwa sababu hapa juu jana tumepata nyanya hapo juu, vitu mamiti ambayo leo ndio tumevuruta ile mamiti unaona pale kando, leo ndio tumetoa hapo juu ya hiyo daraja. Sasa kitu ambayo tungeomba iwekwe macho ingine hapa hivi, macho ingine upande ile, ndio maji iweze kupita kwa wingi, maji isiweze kupanda huko juu. Ikipata nini ingine, macho ingine ikae hapa kando, itakuwa mzuri at least.
Majina naitwa Sylvia Kai, mi ni mkaaji wa Nomads. Kwa kweli hii daraja tunashukuru sana na tunafurahia. Mbali kwa saa hii ukiona ni bado tuko na changamoto tu, tutahangaika kwa sababu maji inapitia kwa upande zote, na hata saa hii tukisema itakaa hivyo ama tutafunga ndio ipitie kwa hiyo shimo peke yake, haiwezi saidia. Bado hiyo maji itapasua upande upande na itaharibika, itabaki vile saa hii iko. Kwa hivyo tunaomba kama wenye waliamua kututengenezea daraja watuwekee shimo zingine, watuwekee shimo ingine kwa hii upande ingine na ile ingine kwa ile side ingine, ndio hiyo daraja pia iwe imepanuka sana, ile maji ya upande upande ikisha kupitia iwe inapata nafasi nzuri ya kupita. Na hata saa hii ukiona ile upande ile side ingine ya mto, unaona hiyo maji ilikuwa imetapakaa hadi huko yote, na ndio sababu tunaona hii daraja kwa saa hii haiwezi saidia kabisa. Na kwa kweli hata nyinyi mnaona sio kitu ambaye hamuoni. Ni vizuri kabisa wajitolee kwa moyo mmoja kutusaidia na watuwekee daraja mzuri ya kutuokoa, sababu hii daraja kwanza, hii ndogo ya hapa imebeba watu wengi sana, hadi sio pikipiki watu, si unaona imeathairisha mambo mingi sana. Ni vizuri mtuambie watuokoe, watuwekee daraja yenye inafaa, sababu hiyo daraja tulikuwa tuna expect hata ifike hadi hapa, sababu ndio isuie vile ina nini hiyo maji vile inaenda.
Mimi naitwa Thomas Echwa, ni mkazi wa kijiji ya Shambani. Tunaona kwamba hii daraja imejengwa, tunaona kama hii kadaraja ni kadogo, na labda hata vile iko maana ile maji juzi ilikuja mingi, ile maji mingi ilikuja hata ikafurika ikapita upande hiyo yote, na sasa labda baada ya miaka mingi kuna uwezekano hata ya kwenda na hiyo daraja, lakini tumeona labda Kulingana hizi masaidi hizi zinaenda hivi, labda ingekuwa na futwa hiyo nini kuja ikabe upande hii, hiyo ingine tena iende ikabe upande ile, alafu hapa iwekwe murram, hiyo ingine tena iwe extended upande ile ingine, ndio hapa sasa ikishumbwa maji ikikuja itoke. Lakini ingekuwa imefaa iwe shimo mbili ndio iweze kupeleka maji kwa uzuri. Kwa hivyo hata saa hizi hii daraja zamani ilikuwa inasaidia sana watu kuvuka upande hii magari. Sasa hakuna gari inaingia huko shambani. Kutoka last week yote hii mvua inyesha, hakuna gari inaingia huko. Hata juzi tumekuja na mama mwingine akiwa amejifungua na amefanyiwa operation. Kufika hapa hivi daraja imefurika, ikabidi hiyo mama abebwe na amefanyiwa operation hapa hivi, akabebwa mpaka ng'ambo ile mpaka nyumbani, na pikipiki haiwezi bebwa. So ni kwa sababu ya daraja.
Hata huyu mama Sawota.
Kwa hivyo tunafurahia tu daraja imejengwa mzuri. Lakini tunataka wataalamu wa kuongeza tena hiyo daraja iwe mzuri, ndo iwe na kivukio ya kuvuka upande ile ingine. Tunaona tena kona ile ingine maji na unaona kwa ile kona maji inakuja tena inaacha kuja upande hii inavuka upande ile, unaona maji inavuka upande ile tena. So daraja maji mingi inakuwa tena inavuka upande ile ingine. Labda waki extend hiyo daraja iende kabisa, hata ivuke labda ishike hata ile ng'ambo ingine. Kwa hivyo sisi tunafurahia serikali vile wamefanya hivyo, lakini itakuwa mzuri sana wakikuja tena waangalie upya, watengeneze waone vile watakaba hiyo maji yote iwe ikiingia kwa hiyo culvert ikienda.
Kwa saa hii hii barabara kulingana na vile daraja imekatika, inakuwa ni vigumu sana watu wa upande ile kuvuka pande hii kwenda town. Inakuwa sometimes maji ikikuwa mingi kwenye town, wanakosa kufika hata manyumbani, wanalala kwa majirani. So tuko na shida kwa sababu ya hii daraja, tuko na shida kubwa sana kwa sababu ya vile imebomoka, na tunaona hii ingine yenye inatengenezwa hapa ikikuwa sawa itatusaidia sana sisi kama community ya hapa, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukihangaika. Hata wakati ya shule unakuta mto wakati inajaa watoto wanakosa kwenda shule.
Kwa jina Stella Akiru, daraja iko sawa, lakini ndakawa ingekuwa ingeongezwa hapa hivi itakuwa sawa, sababu hata watoto saa hii hawezi pita ikiwa hivyo. Ningependa iongezwe yani itusaidie pia na sisi, kwa sababu kuna wengi wanafanya biashara huku, lakini daraja inawafungia. Lakini ikiongezwa saa hii itakuwa sawa. Ongeza ikuwe macho tatu, ingine side ile na ingine side hii, itakuwa sawa.
Hata hivyo, wameelezea manufaa ya daraja hilo iwapo ujenzi wake utakamilika kwa wakati ufaao.
Ikimalizika daraja hii ikimalizika, si tutafanya biashara vizuri, kwa sababu tutakuwa tunafugisha mbuzi, chakula pia itakuwa inafuga upande hii, biashara itakuwa mzuri upande hii ya kwetu. So tunaomba tu iharakishwe kwa haraka ndio tuweze kufanya hata sisi biashara kama watu wengine. Tunapitia ni ya daraja. Mvua ikinyesha tu watu wanakaa upande hii, wanalala upande hiyo. Kama juzi saa 5 ya usiku ndio maji at least ilipungua. Maji ilipopungua ndio watu walipita hapa kutoka saa 5 ya usiku, kwa sababu mvua hata saa hii ikianguka hivi, wale walikuwa town watabaki town, wale walikuwa nyumbani watabaki nyumbani. So daraja ikimalizika, watu watafanya biashara mzuri.